Sun, where to stand in the morning? And who told the ocean you can only come this far? And who showed the moon where to hide till evening? Whose words alone can catch a falling star?
Mgeni katika studio zetu na tunazungumza mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni jinsi ambavyo Mungu amemtendea huyu ndugu yetu hapa ambaye ametufikia katika studio zetu. Tunaona mambo mengi ambayo Mungu amekuwa akitenda kupitia huduma hii ya Ukombozi Ministry for All Nation, hususan katika nchi yetu ya Tanzania, pia nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na hatuwezi kusema tu kwa maneno kwamba kuna vitu ambavyo Mungu amevitenda, lakini tunataka tuzungumze kwa shuhuda ambazo watu wamekuwa wakitendewa na Mungu. Tunapozungumza habari ya Mungu, tunazungumza habari ya Mungu anayeonekana, anayejibu kwa moto siku zote za maisha yetu. Na ndio maana tunazidi kumtumikia Mungu kila itwapo leo. Studioni niko na mgeni, lakini kabla ya kuambia ni nani, jina langu ni Emmanuel Lema. Twende sambamba katika kipindi hiki mpaka pale ambapo nitakwambia bye. Karibu sana mgeni wetu katika studio za Ukombozi TV.
Asante sana, nashukuru.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Angel Abdi.
Angel Abdi.
Yeah.
Angel Abdi, hebu tuambie umetokea wapi?
Natokea Sakina Kwaidi.
Sakina Kwaidi. Angel, ni kitu gani ambacho wewe kimekufanya siku ya leo ukafika moja kwa moja katika studio hizi za Ukombozi TV hapa jijini Arusha?
Nashukuru Mungu, siwezi kusema kitu kimoja, ni vitu vingi, lakini kwa leo nitasimulia mambo makubwa makuu Mungu alionifanyia. Nashukuru Mungu sana kwa kuweza kuonekana kwa muonekano wa leo. Nina nywele zangu. Nina nywele, nilikuwa sina nywele huku mbele, zilikuwa zimekatika kabisa huku kiasi kwamba ndani ya miaka miwili na nusu nilikuwa navaa mawigi.
Ndani ya miaka miwili na nusu ulikuwa unavaa mawigi.
Yeah.
Nini chanzo cha tatizo au ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakupelekea wewe kuweza kuvaa wigi?
Chanzo cha tatizo kwa kweli, yani nilikuwa tunashangaa nywele zinatoka huku mbele. Zinatoka kiasi kwamba yani nilikuwa siwezi kukaa na nywele zangu natural hivi hivi. Yani inakuwa kituko. Mpaka nivae wigi ndio nionekane msichana sasa.
Na unaonekana kweli unavutia. Hebu tuambie sasa ushuhuda wako wa wewe kuota nywele umekuja kujaje? Yaani ushuhuda wako wewe wa kuota nywele, kwa sababu umetuambia takriban miaka miwili nywele zilikuwa zinapuputika, nywele zilikuwa zinaondoka upande huu wa mbele. Hebu tuambie ni ushuhuda upi ambao unatuambia sisi?
Ushuhuda wangu ni kwamba siku ilikuwa ni siku ya Jumapili, nilikuja kanisani, nilikuwa nimekaa tu, yani nikawa nimemuona dada mmoja hapo mbele yangu ana nywele ndefu za kuvutia. Ndani ya mawazo nikawa nawaza, nikasema jamani, na mimi natamani ningekuwa na nywele kama zile za yule dada, maana nimeshakata zaidi ya mara mbili ili zianze upya, zianze kwa upya vizuri, lakini hazikuota vizuri, zikawa zinaendelea kuota hivyo huku mbele zinakatika. Kwa hiyo nikawa nawaza nasema, Mungu, na mimi Mungu sanipe tu nywele. Yaani ndani ya mawazo nashangaa mchungaji Ushindi, Pastor Ushindi, babangu wa kiroho, ametoka madhabahuni akaja pale mbele. Akasema kuna mtu amekaa upande huu anatamani sana nywele zake ziote. Mimi nilimshangaa Mungu wa ukombozi. Yaani nilishangaa sana. Nikasema yani hapo hapo sikutaka kusita. Nikasema ni mimi, maana mimi ndo nilikuwa nawaza. Yaani niko kwenye ibada lakini nawaza baada ya kuona zile nywele za mdada mmoja zilikuwa zimependeza sana. Kwa hiyo nikafunua lile wigi, yani nywele zangu zilikuwa huku mbele hamna kitu. Yaani ni upara kabisa kama hapa. Kwa hiyo basi, yani wakati mchungaji ameshaniombea, nimerudi kukaa, wakati anahudumia huduma zingine, nikashangaa tu, hali ka upepo kamepita, nikashika hivi nywele nikakuta ninazo. Nilikuwa sina hata ya malaika unawaona hivi. Nilikuwa sina. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, ndani ya wiki mbili, sasa naenda wiki ya tatu, lakini naona nywele zangu zinaendelea kujaa vizuri.
Au unakumbuka tatizo hilo limeanza muda gani?
Hilo tatizo lina miaka miwili na nusu.
Miaka miwili na nusu.
Yeah.
Na baada ya tatizo hilo ni hatua zipi ambazo wewe ulizichukua kabla ya kufika hapa kanisani?
Hatua nilizozichukua wakati nikiwa kwenye maombi, Nilikuwa kwenye maombi yangu nilikuwa namuomba pia Mungu anipe nywele hiyo na nywele zangu niweze kukaa kama zamani, maana nilikuwa nimeisha miss. Unajua kitu cha kukaa kila siku na mawigi, kila siku wigi kinachosha kwa kweli. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu kwenye maombi yangu ambayo Mungu ameshanijibia mengine, nikawa naomba na ili Mungu pia alijibu na pia akatenda.
Ulishawahi labda kuzunguka sehemu yoyote, labda kwenda hospitali au kuuliza mtu yoyote au kuweza kutumia dawa yoyote ili kusudi nywele zako ziweze kurejea?
Ya, nilishatumia mafuta yanauzwa shilingi 65,000 ya T44. Nimepaka, nimeshatumia steaming za kila aina. Nikapaka hadi kuna dawa fulani hivi ya hospitali, nikaambiwa nipake labda sehemu hizi zitakuwa zimeziba, nywele haziwezi kutoka, lakini sikuona matokeo.
Lakini baada ya kuja kanisani, nini ambacho kimekufanya sasa wewe nywele ziote, au unafikiri kwamba ni nini ambacho kimekusababisha wewe nywele zako zikaota? Maanake umetumia dawa kuanzia za shilingi 60,000 na kitu na kuendelea, umejaribu kwenda kwa madaktari wanakuambia kwamba labda zitakuwa zimeziba hivyo. Hebu tuambie sasa kwamba nini ambacho wewe unaweza ukazungumza baada ya kufika kanisani,
Baada ya kufika kanisani, ni Mungu tu yani ukombozi, yani ni nguvu ambayo inapatikana katika kanisa la Ukombozi ndio zilonifanya hadi mimi nikaota hizi nywele. Na lile neno lilotamkwa siku hiyo na nabii mshindi wa kanisa la Ukombozi Arusha ndio lilofanya kazi katika nywele yangu.
na una muda gani toka uanze kuhudhuria kanisani?
Na mimi mwenyewe nashangaa leo katika kuangalia muda, leo tarehe 12 nilifika katika kanisa la Ukombozi Arusha tarehe 12 mwezi wa 9, na ndio leo nimefikisha mwaka.
Wow. Kwa hiyo leo umefikisha mwaka toka umeanza kuja ibadani, na katika mwaka umekuwa na tatizo hilo kwa miaka miwili nyuma na nusu, lakini Mungu amekutendea kabla ya mwaka kumalizika.
Ya nyuma na nusu. Ndio.
Mnaamini upako? Mnaamini upako? Unaamini upako? Unaamini upako? Haleluya. Kuna mtu yuko upande huu hapa anatamani sana nywele zake ziote zikue. Inua mikono yako. Nenda na Piga Yesu makofi.
Unawaambia nini watu wanaokutazama saa hizi kuhusiana na habari ya nguvu ya kinabii ambayo wewe imekutokea na ukaweza kupata uponyaji au kupata kile ambacho kilikuwa kinakutatiza kwa muda mrefu na ulikuwa ukiomba na umeteseka sana kwa muda mrefu?
Ndiyo. Nawaambia kwamba watu kwanza wasisikilize maneno ya watu, waje wajionee wenyewe nguvu inayotendeka katika madhabahu hii ya Ukombozi. Waje wenyewe, kwa maana watapata mahitaji ya kila kitu wanachokitaka, ikiwa kwenye hali ya elimu, uchumi, biashara, ndoa, uponyaji wa kila aina unapatikana katika madhabahu ya Ukombozi. Yaani kwa kifupi tunasema kwamba, yani usemi huwa napenda kusema sana, yani kanisa la Ukombozi ni kama supermarket. Unajisevia chochote unachotaka. Ikiwa ni uponyaji utapata, yani kila kitu utapata katika kanisa la Ukombozi. Yani waje wajionee wenyewe, na wasikae huko wakiteseka na vitu ambavyo vinawasumbua, na wakati Mungu wa Ukombozi yupo na anawasubiri.
Mtazamaji, nimekuwa nikipata amani ya moyo baada ya kusikia dada hapa akizungumza, anasema kanisa la Ukombozi ni kama supermarket. Supermarket, anapozungumza habari ya supermarket tunazungumza kwamba kuna kila mahitaji ya binadamu yanapatikana pale supermarket. Kwa hiyo wewe ukishafika katika kanisa la Ukombozi, hususan hapa katika jiji letu la Arusha hapa kwa Idi, ukishafika tu hapo utakutana na mahitaji yote ambayo unahitaji, iwe uponyaji, iwe uzima, iwe ulinzi, iwe biashara, iwe nini. Ukifika utakutana na nguvu ya upako ambayo inatembea katika kanisa la Ukombozi na utaenda kubarikiwa sana. Kwa sababu pia dada yetu ametuambia kwamba kanisa la Ukombozi ni kama vile supermarket. Mimi kuna jambo ambalo nataka nikuulize, lakini hem tuambie, unaonekana sasa hivi ni mrembo sana. Kabla ya kuwa mrembo namna hii, ulivyokuwa hauna nywele, hebu tuambie watu walikuwa wanakuchukuliaje?
Mimi nafikiri watu walikuwa wanafikiri sitoweza kuwa na nywele, maana miaka 2.5 kuvaa wigi ni sio mchezo. Kila siku wigi unabadilisha unabadilisha na zina gharama kubwa sana. Lakini leo nashukuru Mungu na mimi nakuwa at least natural kidogo.
Hebu tuambie kuhusiana na habari ya neno la kinabii ambalo lilitoka kwako, kwa sababu tunaamini katika unabii na mpaka wewe kufikia tu unapata uponyaji kuna neno la kinabii ambalo lilitoka. Hebu tuambie neno hilo lilikuwa linasemaje, au nini ambacho baba alikizungumza kwako, Pastor Ushindi?
Nashukuru. Ilikuwa ni wiki 2 zilizopita. Nilikuwa kwenye ibada ya Jumapili. Nilikuwa tu nimekaa nawaza katika yale mawazo kama nilivyosema mwanzo, nikawa ninawaza jinsi nywele zangu zilivyokuwa zimepungua, na nikawa nimemwona dada mmoja ana nywele nzuri zikawa zimenivutia. Yaani mchungaji akatoa neno la kinabii ambalo sikuamini na nikashangaa sana. Akasema kwamba kuna mtu amekaa upande huu anatamani sana nywele zake ziote huku mbele zimekatika. Hey, nikasema huyu mchungaji, yani Mungu anayemtumia ni Mungu wa miujiza, anatisha kama nini. Yani sikuamini. Nikasema ile neno litakuwa la kwangu. Nikavua lile wigi nusu hivi nikaanza kuwaonyesha huduma ambao alikuwa pale. Nilikuwa sina nywele. Nilikuwa sina nywele huku mbele. Kwa hiyo neno la kinabii lina nguvu. Endapo mtu yote atakapopewa neno la kinabii alifanyie kazi. Neno la kinabii lina nguvu na ni sharti itimie. Ni lazima litimie neno la kinabii. Ikiwa umetamkiwa chochote lazima litimie. Wewe tu ni kuchochea basi.
Asante sana mtazamaji wa Ukombozi TV kutoka hapa jijini Arusha. Leo studio nilikuwa na Dada Angel na Mungu amemtendea jambo kubwa sana la ajabu la kustajabisha ambalo haliwezi kuelezeka katika hali ya kawaida. Kama unavyoona nywele zake, amekuwa mrembo, nywele zimeota mpaka huku mbele kabisa zinataka kudondoka. Yaani jinsi gani ambavyo alikuwa na shauku kubwa na amezitengeneza vilivyo, kwa sababu anajivunia ule miujiza ambao Mungu ameweka ndani yake. Alikuwa hana nywele kama ambavyo umemsikia amezungumza, alikuwa hana nywele kabisa, zilikuwa zimeputika na ametumia gharama nyingi, amejaribu kutembea sehemu tofauti kwa ajili ya kupata matibabu lakini ilishindikana. Lakini alipokanyaga katika kanisa la Ukombozi tawi la Arusha hapa kwa Idi, alikutana na neno la kinabii kutoka kwa mchungaji Ushindi mwana wa nabii BG Malisa, Ambapo alipokea na akaamini katika neno lile la kinabii, na sasa anafurahia matunda ya neno lile la kinabii, kama ambavyo unamuona anatabasamu, ana furaha ya milele na ana ushuhuda mkubwa sana wa kuweza kuelezea. Nini ambacho unasubiri wewe ambaye unatazama saa hizi ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye chombo chako cha usafiri, sehemu yote ambapo unatazama saa hii, nini ambacho unakisubiri kuja kufika katika kanisa la Ukombozi tawi la Arusha kwa Idi ili kuweza kuja kupokea uponyaji wako? Usikae na magonjwa, usilie nyumbani, usiteseke. Kama ni watoto wanakusumbua, kama ni ndoa, iwe ni tatizo lolote linakusumbua, Mungu wa Eliya anayejibu kwa moto, ambaye alishusha moto kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya Eliya, atajibu katika mahitaji yako yote. Kama una tatizo la muda mrefu, fika kanisani katika ibada zetu ambazo zipo. Ukifika Jumapili saa 4 kamili kuna ibada ya kinabii saa 4 kamili asubuhi, lakini Jumatatu saa 4 kuna ushauri, alafu saa 9 alasiri kuna maombi ya kufunguliwa. Lakini pia Alhamisi tuna saa 4 kamili tuna ibada ya ushauri, ambapo pia saa 9 kuna ibada ya ukombozi. Lakini Jumamosi pia kuanzia saa 4 mpaka saa 6 kuna darasa la imani. Vipindi hivi vyote ambavyo vipo katikati ya wiki na Jumapili pia katika ibada zetu, ukifika utakutana na wahudumu na Mungu ataenda kutenda jambo kubwa sana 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 ambalo litaweka historia katika maisha yako. Lakini pia unapoendelea kutazama, unaweza kuendelea kutembelea mitandao ya Facebook. Unaweza kwenda ukasearch hapo Ukombozi Church Arusha. Ukifika Facebook, ingia angalia Ukombozi Church Arusha, utakutana na matukio mengi ambayo yamekuwa yakitendeka, miujiza mingi ambayo Mungu amekuwa akitenda kupitia mwana wa nabii Mchungaji Ushindi. Niendelee kukaribisha zaidi na zaidi katika kanisa letu kuanzia Jumapili mpaka Jumapili nyingine, kwa kulingana na jinsi ambavyo nimekuambia utaratibu wa ibada zetu katikati ya wiki, pia Jumapili.